Miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa zaidi ni baada ya Luhaga Mpina kuama au kuelekea chama cha ACT Wazalendo bana, imeibuka taharuki, lakini pia na maswali mengi zaidi ambayo kila mmoja amekuwa anakijiuliza. Je, kwa wale wengine ambao watakuwa wamo ndani ya chama cha Mapinduzi CCM ambao walikuwa na nia ya kuweza kwenda kugombea ubunge, je, ni kwamba wao wataondoka pia ndani ya chama cha CCM au itakuwaje baada ya majina yao kukatwa? Hilo ni jambo ambalo kila mmoja analifikiria na anatafakari na anajiuliza kwamba hii itakuwa vipi. Lakini pia kitu kingine ambacho of course kimeibua maswali mengi na kila mmoja anatamani sana kufahamu kwamba hii destiny yake itakuwa vipi ni wale G55 ambao wengine walitimkia CCM. Sasa baada ya kutimkia kule CCM bana, mpaka sasa hivi hakuna majibu ya moja kwa moja kwamba wao wameshinda au itakuwaje. Kwa hiyo ni miongoni mwa masuala ambayo kila mmoja anajiuliza sana akiwa anatamani kufahamu na kuona kwamba hii issue imekuwaje. Na baada ya Luhaga Mpina kuelekea chama cha ACT Wazalendo siku ya juzi, nilikutaarifa hapa au nilikusogezea hapa kwamba Luhaga Mpina ataelekea ACT Wazalendo akiwa anatokea chama cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi. Na baada ya kuelekea pia kule ACT Wazalendo, nafasi ambayo kila mmoja anahitaja na kila mmoja anaipredict sana ni kuhusiana na Luhaga Mpina kwenda kugombea au kuchukua fomu ya uraisi. Je, hii itakuwaje kama Luhaga Mpina akichukua uraisi kupitia chama cha ACT Wazalendo? Kwa siku pia ya hii ya leo tumeshuhudia kwa ndugu zetu kule Simiyu wamepata mtu ameamua kuondoka zake kuelekea katika chama ambacho ni chama cha upinzani. Na sasa hivi ukiangalia kuna vyama vingi sana ambavyo vinatazama kwa macho, natazama pia kwa aina tofauti. Kwa mfano kama ACT Wazalendo, Chaumma ni miongoni mwa vyama ambavyo ni vikubwa zaidi ambavyo vinatazamwa kwa udi na uvumba. Yote kwa yote pia ni kuhakikisha kwamba joto linazidi kupanda, joto linazidi kushuka. Lakini kwa hili la Luhaga Mpina ni maswali mengi zaidi, kila mmoja anajiuliza, je, baada ya Luhaga Mpina kuelekea chama cha ACT Wazalendo nini hasa ambacho kitajiri? Lakini pia maamuzi yake ni sahihi. Lakini wimbi kubwa pia kila mmoja yuko kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa wakizungumza kwamba huenda na kundi jingine pia likaamua kuondoka CCM, huku pia kukiwepo na taharuki, lakini pia kukiwepo pia na maswali mengi zaidi kwamba huenda wale ambao wamekata majina pengine wakiwa nadhani kwamba wao wameshinda. Nimemwona pia watu kama kina Baba Levo ambao wakawa wanasema kwamba wao wameshinda lakini wamekatwa na kuibua au kuzua pia taharuki. Lakini pia nimeona pia baadhi ya sehemu pamoja na majimbo mbalimbali ambao mpaka sasa hivi wameshatangaza kwamba nani ameshinda, taharuki na mambo mbalimbali yakiwa yanaendelea. Kwa upande wako Luhaga Mpina kuelekea chama cha ACT Wazalendo, je, kuna matokeo yoyote ambayo atayapata? Na kama akipita kwa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo, unaonaje? Kuna namna au kuna haweni yeye kupita au anapoteza tu muda? Acha maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Shukrani kwa wewe ambaye unaifuatilia bmmbasha TV. I say usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Itapendeza zaidi. bmmbasha TV, unyama ni mwingi sana.